Sawa, mtazamaji, lakini Ijumaa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliongea na Watanzania na kuna mengi sana ambayo kila mtu ameokota kwenye ile hotuba, lakini mimi Lilian, katika of course vyote nimeokota, lakini kikubwa ambacho nimekiokota pia katika vitu ambavyo nimeviona bwana ni kwamba vyuo vikuu, ulisikia vyuo vikuu viwe na campus kwenye kila mkoa.
Ndiyo. Katika hotuba yake. Mm, ndiyo. Mm, ndiyo. Naam. Hicho kitu nilikuwa kwenye group moja hivi Sogozi, nikaona watu wakawa wanazungumzia hilo swala kuhusu kuanzisha matawi ya vyuo vikuu kila mkoa.
Ndio.
Kuna mtu akasema, sasa kuna mtoto wa dada yangu, yeye ni sasa hivi yuko kidato cha tano, akawa anasema kwamba anataka kwenda kusoma chuo cha UDSM pale, anakaa Arusha.
Ndio. Ndio.
Akawa anasema sasa, huyu mtoto wa dada yangu, kwa sababu kutakuwa kuna matawi hapo, tayari tumeshapunguza gharama za usafiri.
Okay, mzazi ameona gharama za usafiri, lakini kuna mwingine pia anapenda kuwa karibu na mwanae, kuweza kumsikiliza, labda pia kumpa guidance, si ndio?
Eh, ehe, ndiyo.
Kumsimamia kwa umakini. Unajua unaweza ukawa unakaa hapa tulipo sisi, alafu jirani tu pale ndo campus ipo, kwa hiyo unakwenda kumwangalia, unakwenda kupiga naye story, kumpa misingi na misimamo ya kimaisha.
Eh, eh, mm,
Kwa hiyo inakuwa safi. Pia unajua vyuo vikuu vikisambaza hizi campus zikienda kwenye maeneo mbalimbali ni vyanzo pia vya uchumi.
eh,
Unajua sema hapo kuna chuo kikuu, unajua wewe mwenyewe watu wanatengeneza fursa nyingi sana.
ye, ni kweli, ni kweli wanatengeneza fursa nyingi za ajira. Sasa swali ni je, kwa wanafunzi ambao walikuwa wana ndoto, pengine mtu yuko Mbeya kule Tukuyu, anataka kwenda kusoma pale UDSM. Kwanza mimi huwa kwa sababu mimi pia nilikuwa mwanafunzi, jambo la kwanza ambalo mimi nilikuwa nalifikiria kwamba mtu anataka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kubadilisha mazingira.
Okay.
Sijui umepata hiyo picha.
Nimekuelewa.
Ehe, anataka kupata yale maisha ya kimjini mjini kwa sababu ehe, amekulia hapo, yuko tu Mbeya, form 4 amesoma hapo, advance amesoma hapo.
Sio tu mtu umezaliwa hapo, umekulia hapo, umeolea hapo, umeolewa hapo, utazikwa hapo.
Sasa chuo sasa safari hii sasa anataka kwenda chuo, kuna matawi.
Anataka atoke kidogo. Kwa kweli ni shida. Okay, kuna mengi.
Balaa, lakini ni jambo zuri e, kabisa.
Of course, yani hiyo ulichosema pia ni point ujue. Lakini hiyo haizuii kwamba kuna watu wengine wataenda kule.
E,
Kwa sababu kule na penyewe panahitaji kukaa, waweza kukaa watu wa Dar es Salaam tu pale pale, au wa Pwani au wa wapi.
ndio. Mm, mm.
Lakini Pwani na penyewe inapelekwa campus. Mara inapelekwa campus.
Ndio, yaani kila kitu ni campus BJ.
Sasa mimi nimeipenda sana kwa sababu aspects nyingi, lakini zaidi uchumi.
Mm.
Unajua campus ikiwekwa sehemu, kwa sababu kuna kina mama watakuwa na visaluni pale, watakuwa wanaenda kuwafulia watoto nguo.
Uchumi. Ehe.
Mtu mwingine ana kiduka pale cha kuuza peremende nini na nini na vitu vingine, mahitaji ya kila siku, anapika, anauza chakula.
Mhm. Ndio, ndio, ndio. Kuna watu wanauza vyakula, wanauzia wanafunzi vyakula.
Ndio maana unaona campus ya Malimbe kule ilivyotengeneza chuo cha Mtakatifu Agustino ilivyo.
Kuna wafanyabiashara wengi pale, wajasiriamali, wengine vyakula, wengine nguo, wengine sijui saluni, wengine viatu, mambo kede kede haya na familia zinatengenezwa.
Na familia zinatengeneza.
Lakini BJ, mi naomba tu wewe umezungumza katika hotuba ya Mheshimiwa Rais, umependa hicho kitu, lakini mimi nimependa swala la kuanzisha wizara rasmi ya vijana.
Ndio. Ya vijana. Ili sasa naomba tuliache. Naomba tuliache. Kwa sababu nafikiri wiki hii tulitengenezee pia mjadala, unaonaje?
Mm. Ya, bila shaka tutatafuta vijana wenyewe, wadau wa masuala ya vijana ambao wamekuwa
Tuite vijana hapa. Kwa sababu tuliongea na wewe siku hiyo, unasema kulikuwa kuna hitaji la vijana la kitu gani?
kwa sababu nakumbuka kuna kipindi fulani hivi wadau wa vijana walikuwa wanashinikiza kuanzishwa kwa jukwaa la vijana, baraza la vijana, mpaka nafikiri sisi tulitumia muda mrefu, naweza nikasema mpaka wenzetu Zanzibar wakawa na lile baraza la vijana.
Ndio. Baraza la vijana. Yes. Na mpaka wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakuja hapa kipindi kile mara ya kwanza, alikuja Nyamagana kuongea na makundi mbalimbali ikiwepo vijana pale, aligusiwa pia hilo jambo.
Mm, ndio. Naam. Hichi kitu vijana wamekuwa wakihitaji kwa muda mrefu sana, kupata jukwaa la masuala la vijana tu.
Tunahitaji baraza la vijana ambalo halina itikadi, halina nini.
Kwa hiyo nafikiri ni jambo zuri kwa wakati huu na ni fursa kwa vijana.
Sasa sema mimi na wewe Lilian tunatakiwa tu tuseti agenda pia tuangalie kwa mfano, kwa sababu toka Ijumaa nimeangalia kwenye nafikiri umefuatilia kwa sababu ni mfuatiliaji mzuri.
Naam, ndio.
Umeona pia watu wanahitaji ile wizara iweje pia. Umeona wanahitaji iweje ile wizara na wa kuisimamia ni nani pia.
Ndio. Namna ambavyo wanaweka picha ya namna wizara ya vijana inatakiwa kuwa iwe na vitu gani vya msingi ambavyo wao ndo wanavilenga kama vijana.
Yes. Yani ionekane ni ya vijana kabisa.
Ionekane kabisa ni vijana, lakini pia izingatie kabisa inajumuisha vijana wote.
Natamani Mheshimiwa Rais anipeleke.
Ah, hamna mimi labda mimi.
Mimi na wewe basi, si ndio? Wewe je? Haki ya nani? Paka anatumwa tu uchawi huko, lakini paka nikiwakilishi tu. Sema cha msingi Lilian ni Kwamba kwenye lile baraza tunafanya utani, lakini kwenye lile baraza mimi binafsi natamani yani vijana waone kama ni la, yani sio baraza, ile wizara, yani waione kabisa kwamba ni ya kwao.
Akiana. Mm, Ndio. Kabisa. Lakini BJ, kuna mtu ameshawahi kuzungumza kama utani hivi kwenye haya masuala ya vijana, akawa anazungumza hii sentence kwamba katika kikao cha vijana Mzee Athumani aliamua kitu fulani kwa ajili ya vijana. Sijui umeona huo mfano, yaani kitu cha vijana, alafu kuna wazee wakatoa maamuzi ya masuala ya vijana.
Mzee unafuata nini kule? Unafuata nini kule? Unafuata nini kule mzee?
Unafuata nini? BJ kule unafuata nini?
Mimi ni kijana bwana, hebu tusizeeshane bwana. Mimi bado ni kijana kabisa, bado nadai kabisa.
Kijana wa makamo.
Sema unaona kwa mfano mimi nikipelekwa pale, natoa tu mfano, yani kwa mfano vijana kama mimi hivi.
Ndio.
Na sio kwamba tunamshauri Mheshimiwa Rais, lakini sisi kwa wadau wengi, yani kwa sababu sisi ni waandishi wa habari tunaangalia wanachokisema watu.
Ndio. Ndio.
Ni kwamba kwenye lile baraza bwana, kwanza mimi nilikuwa naangalia vijana wengi walivyokuwa wanasema kwenye mitandao ya kijamii kwamba pia awekwe mtu ambaye anaamsha yani ni kijana kulikoli anaamsha, yani hivi unajua wanaposema kuamsha yani
Alafu unajua mchapakazi anafahamu mambo ya vijana, vijana wana changamoto gani, vijana wanataka mambo gani, apite njia gani ili aweze kutimiza matakwa ya vijana.
anatokana na vijana pia. Ndio kwa sababu haya mambo haya bwana unaweza ukashangaa kama unavyosema ni amewekwa mzee labda au mzee Jovin
Mzee Athumani. Mzee Shuku.
au mzee Lusa.
Mzee Shuku amewekwa pale
Mzee Shuku ana miaka 60 au ana miaka 50 sio na ngapi ya nini?
kama waziri wa masuala ya vijana.
Kaeka kijana pale yani ambako.
Alafu sasa ndio unakuta tunamtegemea sasa ndio atoe maamuzi kwa ajili ya vijana.
Alafu ile wizara ile Mheshimiwa Rais nafikiri asiwe anakaa ofisini yule kijana yule.
Kwa nini ukae ofisini?
Ukae ofisini kufanya nini wakati vijana wapo huku? Nenda kwa vijana, vijana wana mahitaji mengi kweli kwa kweli yani.
Vijana wana mahitaji mengi of course. Alafu vijana ni wachapakazi.
Vijana unajua vijana wasomi wapo wengi hawana ajira za kutosha.
Na ndio maana yes.
Of course ajira zinatolewa lakini hazitoshi vijana wapo. Ukiangalia vijana ambao wana graduate kila mwaka ni wengi.
Ni wengi na kila mwaka wana graduate.
Kuna vijana ambao wanafanya kazi ambazo sio kwenye sekta rasmi. Kuna vijana ambao kwanza watu wa sanaa, wale wa machinga, sio kina nani, wasusi, wana visaluni vyao na nini, wanafanya ndio wengi huko chini.
Na wanaweza wakawa wengi zaidi. Wafanya biashara hao.
Wana vilio vyao vingi sana. Kuna kodi mbalimbali ambazo wanaona zinawasumbua, sio kuna ushuru, kuna nini.
Ndio.
Unajua vijana wanapenda kufanya vitu ambavyo anafanya leo anatengeneza faida, anasonga mbele.
Ndivyo inavyotakiwa.
Unaweka mzee sasa pale wa nini?
Unaweka mzee ambaye hajui kijana kama ana mtaji wa 10,000 na anataka kutengeneza faida ya milioni 1, atamuelewa vipi huyu kijana?
Kwa hiyo sisi tunavyoona ni kwamba sisi hatuweki hitimisho, lakini kwamba kwa yani katika vitu ambavyo Mheshimiwa Rais ameviona kwa upana sana ni hilo la kuwapatia vijana wizara yao peke yao.
Ndio. Peke yao.
Peke yao, vijana peke yao, kwamba hii na unajua Mheshimiwa Rais pia alisema kule kwenye mambo ya mikopo ataongezewa, campus kama hizi zitawekwa, sijui elimu itaboreshwa, mikopo itaongezeka na nini.
Peke yao. Kabisa. Wataboresha huko.
Sasa hili linaenda sambamba na wizara ya vijana kwa sababu unajua unapoweka mikopo mingi ni kwamba vijana wanaohitimu ni wengi kila mwaka.
Kabisa. Ni wengi kila mwaka.
Vyuo vikuu. Hatujaangalia vyuo vya kati. Sasa hawa wanakwenda wapi? Kwa tukipata kijana ambaye ni aggressive, ngoja nitumie aggressive, kijana ambaye anapambana kweli kweli, yani sio kisukuma hicho, ambaye anapambana, mwisho wa siku au anakaa field kwa vijana.
Lugha ya Kimombo. Nyanshiko. Kabisa.
Wizara ya vijana afu nakaa tu ofisini kweli.
Haiwezekani. Yaani unaizungumzia zaidi ya asilimia 60 ya vijana, alafu ukae ofisini.
Ni vijana. Si sensa ndio inavyosema hivyo 2020.
Hicho kitu hakiwezekani.
Kwa kweli katika wizara ambayo
Kutakuwa hakuna uwajibikaji kwa sababu kabisa.
mimi naipigia makofi. Sasa vijana sisi.
Na lakini iwe kama vile ambavyo vijana wanaivutia picha, unaelewa, wanatengeneza ile picha, wana matarajio yao.
Alafu nafikiri tungeuliza pia vijana wanatarajia nini kwenye wizara. Mimi na wewe tumesema hapa.
Ni jambo la msingi.
Lakini vijana wenyewe pia tuje waite hapa waseme.
Waseme wana matarajio gani kwenye hiyo wizara.
Hiyo wizara nataka iweje, muundo wake uweje? Kwa sababu tuna uhakika watendaji wa Mheshimiwa Rais wanaona kipindi hiki, mwenyewe pia anapata, anajua na nini.
Vitu gani ambavyo ni vipaumbele vyao.
Kwa hiyo vijana wenyewe wakisema kwamba tunahitaji kwa mfano wizara yetu sisi Mheshimiwa Rais iwe hivi, alafu anaisimamia ile wizara awe hivi, alafu chini yake iwe hivi.
Iwe hivi.
Mimi nahisi pia baraza la vijana litakuja kupitia wizara hii pia.
Nafikiri nilikuwa napitia ajenda za vijana, ajenda ya vijana, kuna kitu kinaitwa ajenda ya vijana. Nikawa naangalia yale matamanio ya vijana, baadhi ya matamanio ikiwemo masuala ya uongozi, ushirikishwaji katika ngazi za maamuzi, masuala ya teknolojia, akili mnemba, masuala ya elimu, uboreshaji katika masuala ya elimu wanazungumzia, masuala ya afya,
Ndio. Ndio, tuna akili mnemba sasa hivi. Ndio, afya hasa ya uzazi, mambo ya dawa za kulevya, elimu ya makuzi, sio na nini, mambo ni mengi sana kwa kweli.
mambo vitu kama hivyo katika masuala ya ustawi wa kijana.
Ajira zaidi pia, elimu.
Kwa hiyo vijana wana ajenda nyingi.
Ambazo zinaendana na wakati.
Na unajua ukiwekeza zaidi kwa vijana
unawekeza kwenye taifa la kesho.
Vizuri, na uchumi, hawa ndio vijana, ndio engine pia ya maendeleo.
Na uchumi ndio uti wa mgongo naweza nikasema.
Sawa, sasa mtazamaji, hayo ndio yaliyojiri. Tumeshayapitia yaliyojiri yote.
Tumeyapitia yote yaliyojiri, tumemaliza.
Basi tupumzike kidogo. Hivi tumetaja majina yetu eh?
Hapana, mimi ni Lilian Ruguga. Karibu sana kwenye TUONGEE Asubuhi.
Mitandaoni.
Mitandaoni unanipata kwa jina la Lilian Ruguga kwenye mitandao yote ya kijamii isipokuwa Instagram, unaongeza pale nyuma official Lilian Ruguga.
Insta. Okay. Kwenye status jana tuliingia.
Jana siku ya jana sikuambia muingie, lakini nyinyi mmeingia kwa sababu mmependa na mlikuwa mna nguvu, ila kilichowakuta mmeishiwa pawa.
Kilichotukuta.
Nawashukuru kwa hilo pia.
Okay, unatukaribisha tena.
Nawakaribisha kwa siku ya leo.
Wageni waliko. Sawa, mimi jina langu ni Bernard James BJ. Kwenye michezo kuna mambo yametokea jana, atakuja kutuambia hapa na juzi pia. Ni mazito pia kule.
Yeah. Sport Lady.